Kwenye mchezo maalum, mchezo wa kusherehekea miaka 25 ya taasisi ya mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote, katika maadhimisho ambayo kutakuwa kuna mchezo ambao utakuwa ni kati ya mabingwa wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, Simba Queens, dhidi ya wale waliomaliza kwenye nafasi ya pili kwa maana ya Fountain Gate. Tutasikia kiufundi wanasema nini, lakini tukumbuke kwamba mchezo huo utatanguliwa na mchezo wa utangulizi ambao utawakutanisha wajasiriamali ambao watacheza dhidi ya wake wa viongozi, na tayari wake wa viongozi wamekwisha toa orodha ya wale ambao watacheza katika mchezo wao wa hiyo kesho dhidi ya wajasiriamali, ambako kwenye kikosi chao yuko Mama Tunu Pinda, lakini yuko Mama Asha Bilali, atakuwepo Mama Jane Siro, vile vile Mama Naima Malima. Kwenye kikosi yuko pia Mama Frida Mwijage, yuko Mama Gemina Lukuvi, Mama Blandina Werema, Mama Arafa Kikwete, Mama Josephine Makamba, Mama Pamela David, Mama Iluminata Melewa, Mama Florence Wasira, Mama Mariam Sagini, Mama Yohana Masima, Mama Juliet Masaju, Mama Mariam Kandoro, Mama Florence Siame, Mama Lucy Malongo pamoja na Mama Esther Kivuyo. Hicho ndo kikosi cha wake wa viongozi ambao kesho watacheza mchezo wa utangulizi dhidi ya kikosi cha wajasiriamali. Na kocha mkuu wa kikosi chao ni Igridi Kimario. Kwa hiyo kesho hao ndo watacheza mchezo huo wa utangulizi. Katika maadhimisho hayo hakutakuwa na kiingilio. Kwa hiyo yeyote ambaye angependa kusogea maeneo ya Benjamin Mkapa, basi anaweza kusogea maeneo hayo. Mchezo wa utangulizi utaanza saa 8 kamili za mchana na kufuatiwa na mchezo maalumu wa kusherehekea maadhimisho hayo ya miaka 25 ya EOTF, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate ambao wenyewe utaanza saa 9 na dakika 30 za alasiri. Kwa hiyo tuje kuona ni namna gani ambavyo wake za viongozi watatuonyesha kitu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, ni wakaribishe sasa makocha wa mchezo maalum, tusikie kiufundi pia wanakwenda namna gani. Timu ambazo zimekutana kwenye ligi na sasa wanakwenda kukutana tena kesho kwenye mchezo huo maalum, na tutaanza na wageni ambao ni Fountain Gate. Coach pamoja na captain watatuambia wanakwenda vipi katika mchezo wa kesho. Coach, karibu.
Asante.
Kaa hapa.
Asante. Sisi kwa upande wetu kama Fountain Gate tumejiandaa kutoa burudani. Watu wategemee kwamba tutatoa burudani nzuri. Tunacheza dhidi ya Simba Queen. Ni mabingwa wa soka Tanzania kwenye soka la wanawake, na sisi tumeshika nafasi ya pili. Mara zote tunapokutana na Simba mechi yetu huwa inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tunategemea pia kesho tutaonyesha mchezo mzuri. Ukiangalia maandalizi yetu kwa ratiba sisi tulipanga tukutane kesho kwa maana ya kujiandaa kwa ajili ya tuna mashindano tunayaandaa hivi karibuni mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 ya Fountain Gate International Tournament ambayo inashirikisha pia timu za nje. Kwa hiyo hii mechi tumepewa tu taarifa, lakini mimi naamini tutafanya vizuri, kwani katika kikosi chetu tuna wachezaji takriban wasiopungua 10 ambao wametoka kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana kushiriki kwa kuwakilisha katika timu zetu za taifa zote mbili, kwa maana under 17 na under 20. Kwa kuwatumia hao na wachezaji wengine ambao tumewaongeza katika timu yetu, ni imani yetu kwamba tutafanya vizuri pia katika mchezo wa kesho. Naam.
Maswali kwa kocha?
Kocha, mbona kama umeshaogopa mechi kabla hujaingia uwanjani? Kwa sababu nasema mlikuwa mkutane kesho, lakini mechi ni kesho sasa. Inakuwaje?
Kukutana kesho kwa maana maandalizi kwa ajili ya msimu ujao na mashindano ambayo tumeyaandaa. Hiyo pia sio sababu kwamba tutofanya vizuri, kwani katika kikosi chetu ndio maana nimesema tuna wachezaji ambao wametoka kwenye mashindano hivi karibuni ambao wametoka kuziwakilisha timu zetu za taifa.
Kwa maana under 20 na under 17. Kwa hiyo kuwa na wachezaji yao ni kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali lingine?
Kuna wachezaji ambao mmewasajili, kuonyesha kwamba mmeingia nao mikataba,
Naam. Naam.
watatumika katika mechi ya kesho.
Ya, tutegemee kuona wachezaji wapya kesho. Tena miongoni mwao pia wako wachezaji ambao wako katika wamecheza katika timu zetu za taifa kwa maana under 17 na under 20. Kwa hiyo mtegemee kuona wachezaji na hata wachezaji wengine tumepata kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana katika mechi ya kesho.
Swali lingine? Tuko sawa? Sawa, naomba ushame na captain.
Kwa maana tunaenda kucheza na timu kubwa, timu nzuri, tunawaheshimu wapinzani. Hivyo basi tunaenda tukiwa na nidhamu ya mchezo, kwao tutafanya vizuri na imani atakayefanya vizuri zaidi atatoka na matokeo.
Atakayefanya vizuri atatoka na matokeo. Kuna swali lolote kwa captain hapa?
Protasia, unapokuwa uwanjani tumekuwa tukiona ukiwa karibu na Diana katika upande wa mabeki. Safari hii itakuwaje na wakati tayari ameshaondoka na amesaini kwa ligi kuu?
Samahani, sijakusikia.
Beki yako na Diana tumekuwa tukiona inapokuwa ina mechi na imeshaoana na kufanya mambo vizuri mnapokuwa pale nyuma. Pengine safari hii tutegemee nini sasa, hasa ukiangalia tayari hayupo na ameshasaini kwa ligi kuu?
Naomba swali hilo liwe la kocha kwa sababu ni la kiufundi zaidi. Kocha, kwamba sehemu yako ya ulinzi pacha wa Protasia hata kuwepo na mchezo wa kesho mnakwenda kucheza na mabingwa wa ligi kuu ya wanawake, kiufundi pengine.
Mimi nasema kwanza hakuwa pacha kwa maana kucheza pamoja, yeye alikuwa anacheza kama fullback, huyu anacheza amehudumu kama central defender. Lakini kwa nafasi yake pia kuna wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo karibuni sana mje muangalie kikosi cha Fountain Gate cha msimu huu.
Maliza.
Asante. Swali lingine kwa captain? Fresh. Coach na captain niwashukuru, niwatakie mchezo mwema kesho.
Salamu alaikum mabibi na bwana. Atujibu. Salamu alaikum. Mchezo wa kesho ni mchezo wa kijamii. Huwezi kuulinganisha kwenye ligi, huwezi kuulinganisha na chochote. Tunasema ni mchezo wa kijamii kwa sababu ni kwamba kama Fountain Gate waliotangulia wanasema hawajafanya maandalizi yoyote. Hata sisi Simba hatujafanya maandalizi yoyote. Isipokuwa kwa sababu ni swala kitu cha kijamii, lazima tukutane. Na timu Simba kama Simba ni taasisi ambayo ina kazi zake nyingi, lakini moja ya kazi yake ni pamoja na mpira. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu tumekutana kama mpira, tutacheza mpira kesho kwa ajili ya moja kutambulisha na sisi baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili wapya. La pili ni kwamba tunafungua kwamba tunaanza season. Kwa lazima tuwaonyeshe wachezaji ambao tutaanza nao kwenye season. Kwa hiyo ni kwamba mchezo wa kesho tunategemea sana tusiwe na vitu vingi vya kifundi sana, lakini tutegemea kuwaona wachezaji na jamii itambue kwamba Simba imeingia kwenye awamu ya season nyingine. Asanteni sana.
Swali kwa coach?
Coach, labda kuna wachezaji ambao tutawakosa au kuna wachezaji hamtawatumia, tutegemea rotation yoyote ya kikosi kwa kesho?
Ya kipindi hiki kwa kweli ni kipindi cha timu zinahitaji wachezaji wanahitaji. Wachezaji wanatafutwa, wachezaji wanatafuta. Kwa hiyo ni kwamba ni kweli kwamba kuna wachezaji ambao mimi sina, siwezi kuwapata. Na kuna wachezaji ambao wamesafiri, wameenda kwa likizo, wametoka kwenye national team. Na kuna wachezaji ambao ni wapya kabisa wanaingia kwangu. Kwa hiyo ni kwamba ndio maana nikasema rotation kikosi changu ambacho labda kimechukua ubingwa mwaka jana si rahisi, msimu uliopita sio rahisi sana ukiona. Itakuwa ni kigeni sana, na wakati huo kuna wachezaji wapya wachache watakuwepo na wengi itakuwa na wajaribu. Kwa hiyo usitegemee kuona kikosi ambacho kina ile mpira mliokuwa tegemea, hapana. Ni kwamba tunafungua season mpya na tunatambulisha wachezaji wapya na wachezaji watafuta timu na timu inatafuta wachezaji.
Kocha, umesema mchezo wa kijamii. Pamoja na kwamba ni mchezo wa kijamii, kuna kombe moja kubwa sana pale linatolewa. Utatamani kuliweka kwenye draw ya kwako kuongeza idadi ya makombe?
Hakuna mtu asiyetamani kuwa na kikombe wala hakuna mtu asiyetamani kuwa na zawadi. Lakini zawadi umejiandaje? Hatujajiandaa kuwa na zawadi, hatujajiandaa kuichukua zawadi. Isipokuwa ikitokea kuchukua tutachukua, na tunaingia kwa nia hiyo.
Asante.
Swali lingine? Tuko vizuri. Naomba captain. Shana.
Karibu. Wako tayari kukusikiliza, mnakwenda namna gani kwa Fountain Gate kwa upande wenu wachezaji?
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa sisi pia ni wachezaji na tuna utayari mkubwa, kwa sababu mchezaji kama mwanajeshi uko vitani muda wowote ule, kwamba haijalishi kwamba tupo nyumbani ligi imeisha, ila nina imani wachezaji wenzangu wako vizuri na kila mmoja ana kitu ambacho tumejiwekea kwamba kila mtu ana malengo yake ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nina imani hakuna mechi rahisi. Hata hiyo mechi ya kesho ni friend, kama ni friend mechi, na kwa kujipima nina imani kwamba wachezaji wenzangu wako vizuri na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho inshallah.
Swali? Tuko vizuri. Sawa.